Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea mada ambayo ni very sensitive in a way, lakini leo tunaenda kuongelea urithi na mirathi. Yeah? Yeah, hivyo vyote ni kitu kimoja, lakini leo tunaenda kuongelea mambo ya urithi, na tunajua kwamba mambo ya urithi yana affect sana watu wengi, especially sisi ambao ni watu weusi au tuseme wa Afrika. Okay? Na tuna vitu vingi tunaweza tukaenda, tutaongelea kidogo historia chache ambazo tumeshaziona hata hapa, yani hata ulimwenguni, yani tumeshaziona sisi wenyewe kwa macho yetu au tumesikia, na tuone sasa kimungu, yeye Mungu anaonaje?
Au kwenye familia hata kwenye
Okay?
Mm.
Yeah. Kwa sababu Rebecca, kitu cha ajabu ni kwamba umeshasikia kwamba kuna watu wengine ambao wanapenda kuomba urithi kabla mzazi hajafa. Ushasikia hiyo?
Wapo, wapo, wapo kwenye Biblia. Kwenye Biblia tunaye prodigal son, lakini hata kwenye familia mimi mwenyewe nimeshaona kuna watu ambao anasema bwana, mi nipe changu, nipe changu.
Aha. Lakini ehe, yeah, umeona?
Mm.
Lakini tukiangalia inaonyesha kwamba bado mtu akiwa yuko hai huwa hai make sense kwa mtu kuomba urithi, eh? Ni tofauti na mzazi mwenyewe akiona kwamba okay, labda nina enough mali, nataka kuwagawia watoto ili wa nini mapema, ili kila mmoja aanze kujiestablish maybe kwenye kitu fulani fulani. Hiyo ni tofauti, lakini kuna ile ambayo sasa unakuta mtoto mwenyewe anakuja anasema, mimi bwana nataka changu nianze.
Mm, mm,
Umeona? Ndio huyo kama unasema prodigal son, Kiswahili tunamuita mwana mpotevu, mm?
mm, mm.
Ambaye historia yake nafikiri kila mmoja anaijua kwamba yule bwana aliyekuwa na watoto wawili kwenye Luka 15, utasoma tu kidogo mstari wa 11 hadi 12 kupata ile story kwa wale ambao hawaijui story. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo, na sijui kwa nini mara nyingine hao wadogo ndio wanakuwaga nafikiri wadogo kwa sababu wao wanapendwa kwenye family, eh? Au kwa vile wanakuwa labda muda mrefu kwenye family, I don't know. Yani wakubwa wanaondoka ondoka au wakubwa wanakuwa sijui ni, I don't know. Lakini anasema yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Lakini story kwa vile ni ndefu na nafikiri watu wanaijua, naweza nikaisema tu kwamba huyo mtoto baada ya kupewa mali yake akaenda ndio akajirusha, kaenjoy, eventually pesa ikaisha, akabidi ageuze. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna wale ambao wanapenda wapewe urithi kabla. Kitakachotokea ni kwamba utajirusha tu au unaweza kwa kutumia, yani ndio ile mimi nasemaga ule msemo wa kizungu wanaosema easy come easy go, kitu ambacho kinakuja au ambacho kimekufata hujakihangaikia, mara nyingi huna uchungu nacho. Kwa hiyo hata kukispend is just like this, okay? Kwa hiyo ameenda amespendi, hela imeisha, amekuja kurudi nyumbani. Lakini kabla ya hapo, mtu ambaye anataka kwenda kuisoma hiyo Luka 15 yote itakusaidia kuona alivyohangaika mpaka akarudi. Sasa tunarudi kwenye maisha yetu sisi ya kawaida, kwamba wapo wale ambao wanataka wapate hivyo, lakini ambacho tunaweza kusema ni kwamba je, moyoni unakuwa una wish kwamba huyu mtu afe au inakuwaje? Maana mimi naweza kushindwa kuelewaga kwamba kwa nini mtu unaweza ukaanza kuomba urithi kwa mzazi ambaye bado hajafa.
Yaani huwa mi naona hivi, kuna hao wanaomba urithi kabla wazazi hawajafa, wapo wa makundi mawili. Wapo wa lile kundi la kushindwa, yaani wenyewe wameshindwa kutafuta chao, kwa hiyo wanaona njia rahisi ni wao kupata sasa wanakuwa so ignorant kwamba kama umeshindwa kutafuta chako hata ukapewa utashindwa kukitunza.
Mm,
Umeona, wapo hao, lakini wapo ambao mimi nimewahi kumwona kwenye familia moja, sitaki kuitaja hiyo familia, ambaye yeye aliomba akiwa mdogo tu, amemaliza form 6, akamwambia baba, mimi naomba hela, hata kama ndio hii ndio itakuwa urithi wangu, naomba hiki kiasi.
mm,
I say, yani huyo sasa hivi ndio top of the familia, na yeye ni mtoto karibu na wa mwisho, akitoka yeye ndio wa mwisho.
mm,
Amefanya vizuri sana. Kwa hiyo ndio hapo sasa inategemea kwa nini unaomba, kwa sababu kuna ndio hiyo unaosema kama ni kwa sababu umeshindwa maisha ukaomba ukapata, hata ukapewa bilioni zitapotea zote. Hata ukisema kwamba sijirushi naanzisha business, kwa sababu wewe ni tayari ni mtu ambaye umeichukua kwanza ile hela kwa hila, hizo business zote zitapotea.
Na vile vile kingine nadhani na yule mzazi anapokupa nayo inategemea, je, anakupa kwa moyo mkunjufu au anakupa kwa sababu na wewe hata the way ulivyomwambia ni kama umemnyanyasa.
Mm. Mm.
Unajua kuna wengine wakati wanaiomba hiyo, bwana nipe hela yangu, nini na nini, yani anakuwa kama anamnyanyasa mzazi, mzazi anaitoa kwa machozi.
Lakini kwenye hapo Rebeka, bado nitasema hivi,
Mm,
kwenye hapo bado nitasema hivi, kweli kuna sehemu ambayo inasema kwenye Biblia kwamba mzazi anatakiwa aache mali au aache urithi kwa watoto na watoto wa watoto wao, umenielewa?
mm, mm, mm.
Lakini mi najiuliza kitu kimoja, especially hizi zama zetu, kwa nini wewe unaweza ukataka kwenda kudai urithi kwa mzazi wako wakati wewe mwenyewe huna kitu ambacho umeshatengeneza kwa ajili ya watoto wako au watoto wa watoto wako? Kwa hiyo pia vitu vingine mi nafikiri Mungu anaangalia nia, lakini anyway, whatever nia iliyoko ndani
Ndio hicho, ndio maana nilikuwa nasema ndio hicho nasema kwa sababu
whatever nia iliyoko ndani, Mungu anaweza akabariki.
na hata mzazi, kwa sababu mimi ukija wewe ni mtoto wangu, ukija wewe ni mtoto wangu, badala ya kuniambia mama, bwana, mimi nilikuwa na project hii na hii na hii na hii, nilikuwa na nani hela, nikipata kiasi fulani cha pesa nitaweza kufanya hivi, hata kama ndio hiyo itakuwa urithi wangu, naomba mama nisaidie.
Mungu anaweza akabariki.
Unaona, ameniomba vizuri, kwa hiyo mimi mwenyewe nita make decision nimpe au nisimpe.
Yeah,
Lakini kuna watu ambao nimewasikia kabisa na ni katika familia nimeshawasikia, anamwambia mama, we mama, usiponipa mama gani wewe hujafanya hivi na hivi.
yeah.
Yaani mtu anamwendea mzazi wake, hata mzazi akimpa anampa kwa masononeko.
Kama anamdai, kama alimkopesha.
Ehe, na mama na mtu anampa kama kwa masononeko, "Oh, ya bwana," kwa sababu mama hataki kuendelea ile kunosononeka. Unafikiri yule hela atakaa? Haiwezi kukaa kwa sababu imeenda kwa machozi. Umeona eh?
Okay. Yeah. Sasa hali kadhalika acha hao ambao basi wataenda kuwaomba wazazi wao ambao naweza nikasema in a way ni right yao, wanaweza ehe, ni right yao au wako entitled, fine, au tuwaache.
Yeah, wako entitled wanaweza kuwa entitled. Yeah.
Lakini sasa kuna wale Rebeka ambao mimi kwa kusema ukweli siongei kwa sababu ni mwanamke, lakini nimeshaona wanawake wengi sana ambao wameolewa, alafu sasa wakakuta wameolewa na mtu ambaye labda ana kinyumba au ana kigari au yani ana kijisenti kidogo, alafu eti ndugu wa mwanaume Wakaenda kumzunguka yule mwanamke na kusema no, tunataka mali ya kaka yetu au mali ya ndugu yetu.
Wana,
Wewe hiyo unaionaje?
yaani hiyo ni changamoto, na kama mwanzoni tulianza kudiskasi wenyewe, kasema kwanza hii ni very common kwetu watu weusi. Wazungu bwana hawana kabisa hiyo kitu, yaani haipo wala haijawahi kusikika.
Yeah.
Only us ndio ambao mali ya kakako, ya dada yako, ya mjomba wako unaiona wewe ya kwako, wakati yule mjomba alikuwa na mke, alikuwa na watoto. Kwanza hapo Joy, hata umeipendelea hiyo kesi. Mimi kuna kesi kabisa ya ndugu yetu ambaye wakati anaolewa kwenye harusi, babu akatoa, yani baba wa huyo ni mamangu mdogo, wakati anaolewa babu akampa, akatoa nyumba, umeona, akatoa nyumba full furnished, kampa mume na mke siku ya harusi.
Mm,
Haya, wameenda wamekaa, wamezaa watoto wawili, hawajakaa vizuri, mume kaanza kuumwa, alianza kuumwa mke, mke akawa anaumwa na mume anaumwa. Anyway, Mungu, kazi za Mungu hazijulikani. Mwanaume hakuumwa wala alikuwa haumwi, alikuwa siku ameenda tu kumwangalia huyu mama mdogo, akafika hospitali akadondoka, akachukuliwa akapelekwa wodini, akalazwa, eti yeye ndo akafa, akamwacha mgonjwa alikuwa amelazwa zaidi ya mwezi hospitali. Kwa hiyo mama mdogo yuko kitandani, anajua anatarajiwa kuambiwa mume wako amekufa. Anatolewa pale kwenda kumzika mume wake, anatokea hospitali na kurudi hospitali. Ndugu wa mwanaume wamechechamaa, wanaitaka ile nyumba, wanataka kila kitu, na kuna watoto wawili. Okay, wamemtambue huyu mwanaume. Kwa hiyo kitu kilicho na nyumba ni kwamba mlipewa, alipewa kwenye harusi na babu wa, yani baba wa huyo mama mdogo. Kwa hiyo mama mdogo alichokisema, ndugu wakawa wanasema hapana, haiwezekani, mama mdogo kwa sababu anaumwa.
mm,
Anasema mnajua nini, hizi mali tunaziacha, wapeni wapeni kila kitu mpaka kijiko.
mm.
Mama mdogo aliondoka akaacha kila, unajua kila kitu fyu fyu fyu, na kwa muda mrefu kitu kilichofanyika, babu alikuwa na hela huyo babu akamjengea tena nyumba nyingine kila kitu, lakini mama mdogo akaja akafariki, ameacha watoto wawili au ndugu au watoto sasa hivi ni watu wazima, Na wenyewe wana familia, hamna mtu aliyewahi hata kuja kuangaliaga kuambia mjambo, wamelelewa upande huu wa kwetu. Kwa hiyo you can see kwamba kuna we have really problems watu weusi kusema ukweli.
Yeah. Yaani tatizo ni kwamba nafikiri sijui ni roho ya umaskini, eh?
Ni roho ya umaskini na ubinafsi na ubinafsi.
Huo ni umaskini, kwa sababu kama mtu ameshaoa mke wake, Na labda ana mtoto au ana watoto wao, nyie upande wa ndugu mnaingiaje kwenda kudai zile pesa? Kwa kusema kweli, au kudai zile mali, mimi naona sio right.
It's not.
Ninachojua kwamba kwenye kesi kama hiyo uliosema ni complicated, lakini ndio maana bwana, nchi zilizoendelea kila kitu mtu akishatoa kama hivyo wanabadilisha, wanaandikishana, wanafanya nini. Ipo similar case pia na mimi niliisikia ya rafiki yangu ambayo na yenyewe ilinisikitisha sana. Ilikuwa kama hivyo hivyo kwamba kwenye harusi mwanaume akawa amepewa kiwanja na nani, na upande wa wazazi wake. Mimi namjua huyu ni rafiki yangu, ni very close friend. Alichokifanya yeye, ndio kipindi hicho alikuwa mchacharikaji sana, alikuwa na vijisenti vyake. Kwa hiyo akajenga jenga akafanya nini, eh? Ya Mungu mengi, mwanaume bwana amekuja ameumwa, amefariki. Huwezi amini, na yeye kilimtokea hicho hicho, ana mtoto mmoja, wamekuja wamemfukuza kwanza ndani ya nyumba. Kwa hiyo pesa aliyohangaika nayo na kila kitu wamemnyang'anya.
Imagine.
Unaona? Sasa mi najiuliza hivi kweli hata mnafanya hivyo au binadamu ambaye anamfanyia hivyo mtu mwingine, eh? Ambaye kwanza ni mtu alikuwa ni mke wa, naweza nika understand kidogo kwamba kama kaka ya watu alikuwa ni mtu ambaye hajasettle na mtu, anazunguka labda na wanawake tofauti tofauti, mimi naweza kuelewa kwamba kama ndugu wataclaim vile vitu kwa ajili ya watoto, kama alikuwa na watoto, that is different, umeelewa?
Tofauti tofauti.
Lakini kwa kusema ukweli, mimi nafikiri kuna roho tu mbaya wa shetani ambaye anaingiaga watu, especially watu weusi, yeah, ubinafsi na uchoyo na uchawi.
Ni roho mbaya na ubinafsi. Ubinafsi.
Mi nasema na uchawi kwa sababu kama kaka yenu alikuwa ana pesa na akataka kuwasaidia kabla, kwa nini asiwasaidie akiwa mzima?
Ah, na wapo wanaosaidiwa tena basi na alafu sasa ubaya ni kwamba sheria ya mirathi nayo ya kwetu ya Tanzania sio nzuri.
Hmm?
Yaani sheria inasema hivi, kama kwa mfano kama mimi nimeolewa sasa hivi, kwa mfano sasa mume wangu angekuwa anawasaidia wadogo zake, yaani wanamtegemea financially kwamba bila wao, bila yeye kuwapa hela hawana maisha. Unajua eti akifa na wao wanatakiwa wapate mirathi kwa sababu walikuwa wanasaidiwa naye. Ndio sheria ya yani, afu hiyo ni sheria ya zamani.
Yeah.
Nadhani ni kitu ambacho kinatakiwa kirili, hiyo sheria ibadilishwe, sijui ni ya mwaka 73, sijui ni ya mwaka gani, inatakiwa ibadilishwe.
Hicho kitu kinatakiwa kibadilishwe, Rebeka, lakini yeah, na bado ndo nachokisema, bado still
Lakini vile vile, je, sisi hatuna wenyewe conscious bila kabla ya sheria kubadilishwa, sisi wenyewe tunatakiwa tuwe na conscious jamani, conscious.
ni wewe mwenyewe na Mungu na nafsi yako.
Eh,
Lakini bado nasema hivi Rebeka, hiyo sheria na yenyewe hata kama ipo, hata kama ina make sense in a way, ninaweza kuiunderstand sheria ya hivyo in this way, yeah? Kama labda baba na mama walifariki, alafu kaka mtu au dada mtu akamchukua mtoto, yani ndugu yake akiwa mdogo, kwa hiyo akawa kama ni part ya mtoto wake, umenielewa? Okay, naweza nika understand kidogo kwamba kama amelelewa pale, amekuwa pale, labda kama vitu vinagawanywa, naye anaweza akapata a portion, lakini ya kusema kwamba oh, kwa sababu tu huyu ana uwezo ndo anasaidia kule, kwa hiyo sasa wale waliokuwa wanasaidiwa nao wako entitled, inaweza ikikuta ni watu ambao wako vizuri, eh?
Yeah, ndio hivyo ilivyo. Ndio hivyo ilivyo.
Ikikuta kama mtu yuko vizuri, ako na roho nzuri, inaweza bado wakaendelea kusaidiana in a nice way, lakini ninachokiona mimi kwamba kiko hakieleweki ni kwamba wao nao wawe na guts kabisa za kwenda mahakamani, tunastopisha, sijui tunafanyaje. Lakini pamoja na yote, hata kama sheria mara nyingine inakosea,
Na sisi huyu afu unawakuta wanasemaje? Unaweza kukuta wengi wanasema hivi, ndio unakuta mke ndo kawekwa msimamizi wa mirathi. Utasikia tunapinga, tunaweka pingamizi, asiwe yeye mke ndio msimamizi wa mirathi, wanataka ndugu yao wao ndio awe msimamizi wa mirathi ili wafanye wanavyotaka wao. Yaani watu weusi, Mungu atusaidie kusema kweli, lakini kitu kimoja watu watambue,
mimi nafikiria kwa sababu pia yeah,
Biblia inatuambia katika,
nafikiri pia kwa sababu,
endelea.
endelea kwanza.
Nilikuwa nasema lakini napenda kwamba watu tu
Okay, ngoja nimalizie, alafu wewe endelee na mambo ya Mungu.
Sijui kwa nini tunaongea on top of each other. Ngoja nimalizie afu uendelee. Hiyo sasa tuongee the side ambayo Mungu yeye anaionaje. Mimi nafikiri kwamba kwa watu weusi kilichokuwa kinaharibu sana before ni culture. Umeelewa? Kwa sababu cultures zilivyokuwa ilikuwa kwamba wewe mwanamke ukiolewa upande wa wanaume ni kama vile na wewe ni mali ya ukoo, yaani kwamba wewe mwenyewe umeshakuwa asset. Kwa hiyo you came to our family, kwa hiyo wewe, mali za ndugu, kila kitu na watoto ni wetu. Umenielewa? Nafikiri mentality mwanzoni ilikuwa ina sound well, lakini sasa hivi ukikuta hiyo kitu, hata sasa hivi kama ingekuwa tunataka kutumia hiyo culture ambayo ilikuwa ni nzuri before, watu hawaitaki. Sasa hivi mwanaume akishakufa, hata ndugu za mume they don't care about you. It's like utajijua, eh? Kwamba tunapoweza kukusaidia kidogo tutakusaidia, lakini you are not our responsibility. Sasa kama issue imeshakuwa hivyo hizi siku za mwisho, kwa nini mumnyang'anye vitu yule mtu, eh? Yeye kwa upande wa Mungu, Mungu anaionaje?
Lakini Joy, ukizungumzia hiyo culture, even hiyo culture ilikuwa kama hata wangekuwa wanaifuata hiyo culture ilikuwa nzuri, kwa sababu mimi nimeiona katika ukoo ikifanyika. Hiyo culture ilikuwa na maana hivi, kwa hiyo kama sasa nani mume anafariki, kwa sababu mimi ni mali ya ukoo, takiwi niondoke kwenye ukoo, natafutiwa mume pale pale kwenye ukoo ili ile mali isiondoke, kwa sababu walichokuwa wanaogopa ni kwamba mi nikaondoka na ile mali nikaenda kuolewa huko, sasa hivi nimeolewa Upareni, niende nikaolewe huko Uchagani au sijui wapi Mbeya, ina maana wale wa Mbeya ndio wataenda kufaidi mali yao. Kwa hiyo ilikuwa unapata mume mwingine, na hizi siku za mwisho mwisho miaka ya 80 90, nakumbuka kwenye ukoo wetu kuna bibi yetu mmoja alifiwaga na mumewe. Sio kwamba ni mume anakuoa, yani panakuwa kama na kaka au mdogo wa marehemu ambaye anakuwa responsible to look after you pamoja na zile mali. Kwa hiyo mali zile zinabakia pale pale, yeye anakuwa tu ni kiongozi wa kuhakikisha zile mali hazipotei, kwa sababu watu wengi kwanza zamani, wanawake wengi walikuwa hawajaweza kujitegemea kuweza ku look after hizo mali, which was good. Lakini sasa hivi sio kwamba watu they want to look after you, they want to take it away from you and your children.
Sio hivyo. They want to take and tell you to go.
Ehe, ehe.
Yeah.
Na vile vile kwa sababu hiyo unaona watoto wana ndio ambao wanaathirika zaidi, kwa sababu watoto wengi wanaachwa katika umri ambao wanahitaji school fees. Na afadhali hata zamani zetu, sio wakati tunasoma wakati wa Nyerere, shule zilikuwa bure. Unajua zamani hata ukinyang'anywa you will make it, yeah? Lakini sasa hivi how can you make it? Kuna school fees, matibabu ni ya gharama. Zamani tulikuwa tunaenda hospitali bure. Yaani kila kitu kimebadilika. Kwa mnaponinyang'anya mimi, yani mnanitoa hapa, watu wanakudondosha chini uanze kutafuta nyumba sijui ya kupanga. Hey, I say kwa kweli hapana, hizi culture.
Ndio maana nasema Rebeka, ndio maana kwa Mungu anapoangalia, Mungu anaangalia tofauti. Unajua Mungu ni Mungu wa haki, okay?
Yeah.
Ni kwamba Mungu ni Mungu wa haki, na ndio maana kwa mtu au kwa familia yoyote ambayo watu wanaweza wakapanga kumfanyia mtu hivyo, mi naonaga huwa haiendelei, na hata ikiendelea, baada ya muda huwa kuna kizazi au vizazi vya watoto wao vinakuja kustruggle.
Kabisa,
Kwa sababu, kwa nini vizazi vinakuja kustruggle? Kwa sababu kuna ulishamliza mtu, kuna chozi, ushamdhulumu mtu, ehe.
dhuluma, dhuluma.
Lakini sasa kitu ambacho nimejifunza na leo naongea kwamba kwa wanawake au kwa wale ambao kimewatokea, kama mtu atasikia hii story, at least arudi sehemu, arudi kwa Mungu, amuombe Mungu. Ni hivi, tatizo ambalo unakuja kukuta kwamba wanawake bado wanakuwa wengi wanaendelea kustruggle na kusafa ni kwa sababu ya baada ya kufanyiwa yale matatizo, panabaki uchungu ndani ya moyo. Unajua ile uchungu, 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 shetani naye anapata nafasi sasa kukutomenti zaidi, kukuletea shida zaidi, alafu Mungu anakuwa anakusubiria ufike sehemu usamehe, kwa sababu uzuri wa Mungu Bwana, neno la Mungu halibadilikaji. Mungu anaposema samehe na wewe usamehewe, ili aanze kazi yake, huwa na maana. Na hapo hata kama tukiongelea kitu kingine cha msamaha ni a different thing, lakini nitaipachika hapa hapa kwenye hii issue kwamba wajane wengi ambao wamepatiwa matatizo ya hivyo wanatakiwa kusamehe. Ukishawasamehe wale watu, that's when utaona Mungu atakavyoanza kushughulika nao, kwa sababu Mungu anaangalia dhuluma na Mungu yuko ready kumsaidia kila anayeonewa. Lakini kwa wale ambao sasa wanaweza wakawa wanasikia kabla hawajafanya hivyo, au wana wake zao, wana kaka zao au ndugu zao ambao wako a bit well off, au wana wengine hata sio kama wanakuwa well off, wengine wanakuwa hata ndio hawana hata vitu. Kijumba kimoja kinaweza kikataka kumtoa mtu roho, unaona? Kwa hiyo it's not good. Mimi naomba Kila mmoja ajaribu kuangalia kwanza ile conscious ya ndani kwamba hivi hiki ninachokifanya kwa huyu, ingekuwa ni dada yangu anafanyiwa hivyo, au ingekuwa ni mtoto wangu anafanyiwa hivyo, ingekuwaje? Unajua, lakini siku za mwisho hizi Rebeka, kwa sababu watu wamekuwa super selfish, yeah? Ndio maana hata kama ni culture zilizokuwa zinaonekana ni culture za zamani, bado zilikuwa na manufaa kama ulivyosema, lakini kwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu atusaidie na asaidie especially sisi watu weusi jamani. Kama ni roho ya umaskini au ni roho ya dhuluma au sijui ni roho ya kitu gani, Mungu asaidie watu wasifanye, kwa sababu ndio unakuja kukuta kuna watu wanateseka, baadaye unakujaga kusema hivyo, sijui labda laana za ukoo, mtu utakimbilia kuomba laana za ukoo, kumbe kuna kitu ambacho kinamfuatilia mtu. Dhuluma alifanya mtu mwingine, ikitafutwa ukoo, sijui kuna laana gani au balaa gani, watu hawaijui, kumbe ni dhuluma. Dhuluma jamani inatesa, na dhuluma inaweza ikatesa sana watoto wasio na hatia au kizazi kisicho na hatia.
Amen. Yeah, mi nilikuwa nataka tu kuwatia moyo watu ambao labda wamepitia katika hii, kwa sababu ukisoma Zaburi ya 68 ya Zaburi ya 68 mstari wa 5 inasema, nianzie mstari wa 4, unasema, mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi, jina lake ni Yawe.
Kuna kitu natafuta kusoma.
Shangilieni mbele zake, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Kwa hiyo umeona kwamba wewe kama Joy alivyosema, kama wewe ndio umetendewa mambo haya, kitu cha kikubwa cha kukijifanya kama Zaburi inavyosema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiuache mguu wangu usogezwe.
Na nchi.
Umeona? Kwa hiyo mkweli, ukiinua macho yako ukamwangalia Mungu, Mungu hatauacha mguu wako.
Sogezwa.
Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu saa nyingine unajua tunapenda kuangalia wanadamu, tunapenda kwenda mahakamani. All that is good. Kwenda mahakamani ni kweli unatakiwa udai haki yako, lakini nadhani kabla hujaenda kudai haki yako mahakamani, dai haki yako kwa Mungu. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa yatima, hawa watoto hawana baba na wewe ndio baba yao.
Yeah.
Mimi sina mume, wewe ndio mume wangu, nimekukimbilia wewe. Naomba Bwana usiwache mguu wangu usogezwe, nipe hekima na maarifa. Mungu atakuongoza kitu gani cha kufanya. Utashangaa unaenda huko mahakamani, watu wanakupa favor, lakini kama Joy alivyosema, kuna watu kweli wamenani wadhulumiwa, lakini kwa sababu wana uchungu, wakienda mahakamani na ndio wanazidi kukandamizwa hata huko mahakamani, kwa sababu Mungu hajawapa kibali cha kwenda mahakamani.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unatakiwa upate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Utakipata tu moyo wako utakapokuwa safi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia wale wenye moyo safi tu ndio watakaomuona Mungu.
Safi.
Unajua watu wengi wanafikiriaga huu mstari kumuona Mungu ni ile tukifa tukifika mbinguni.
Muona Bwana
No, kumuona Mungu hapa duniani katika mambo yako. Utamuona Mungu tu wakati moyo wako uko safi, hauna hila, hauna uchungu, hauna chochote, yani wewe moyo wako uko clean.
kabisa.
Mungu akiangalia anasema why not nisimsaidie huyu? Hata shetani hawezi kwenda kusema kwa nini unamsaidia Rebeka, kwa sababu kumbuka tuna mshtaki wetu.
Exactly.
Kwa sababu saa nyingine tunapokuwa na hayo mauchungu, shetani anaenda anamwambia unamsaidia wa nini huyo? Ndio amefiwa, ndio ameonewa, lakini wewe si neno lako linakuambia kwamba asamee, mbona asamei na unataka umsaidie?
Samehe.
Mungu anajikuta kwamba
Na tena tukaambiwa 7 mara 70.
na kama tunavyojua huyo mshtaki anajua neno lake, neno la Mungu analijua, ndio analolifanyia kazi.
Na Mungu inside out.
Kwa hiyo tumuombe Mungu.
Kwa kweli kikubwa ambacho nasema msamaha ni nambari one. Na mimi nimejifunza Rebeka, sasa hivi hata kama niwe najua kabisa kwamba mtu amenikosea kweli kabisa, nina right, mtu amenikosea, ambacho nimejifunza ni unamsamehe. Ukimsamehe ukamwachia Mungu mwenyewe, unaona kwamba moyoni uko clear, na kuna baraka ambazo unaona zinakuja ambazo zingine hata ukudeserve, ndio unapata favor ya Mungu, protection na vitu vingine.
Mm. Na hata Mungu, neno la Mungu, kuna mstari unasemaga hivi, kuna mstari mwingine unasema hicho unachokisema, kuna mstari unasema hivi, mtu ambaye njia zake zinampendeza Mungu, Mungu atawafanya adui zake wawe na amani naye.
Kwa hiyo
Yaani wala sio wewe.
Na amani naye.
Sio wewe. Yaani Mungu akikuangalia akakuona wewe uko safi.
Kabisa.
Yaani hao adui zako wenyewe watakutafuta waombe amani wenyewe.
Exactly. Ni kweli.
Mm, yeah.
Ni kweli. Na bado tukirudi nyuma, huwa ndio mimi napenda kurudi nyuma kusema hivi. Ni kweli mara nyingine tunaweza tukasema adui, tunaweza tukawa na watu ambao tunafikiri ni maadui, lakini adui yetu bado na anaye create all this ni shetani.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa Mungu akishadili na shetani, shetani akashindwa kwa wale watu, hata wale watu wataona, "Ah, hivi kwa nini niendelee kufanya hivi?"
Ah,
Umeona?
nini?
Kwa hiyo Mungu asaidie especially ndugu zetu wa Afrika au sisi wa Afrika, na kama kuna mtu ambaye ana ile roho, mi nasema roho ya kwa nini au ya umaskini, yani kabisa tunaikemea ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Usije ukaota wala ukawaza kwamba usubiri kaka yako au baba yako mdogo sijui au ndugu afe ili wewe uende ukarithi mali au ukanyang'anye mali kwa mtu ambaye ana mke wake na watoto wake.
Dada yako.
Tena nani mzee Brown anapenda kusema Bwana akukemee.
Na nadhani vile vile juu kitu kingine ambacho tunaweza Amen. Nadhani na kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya sisi, I mean, generation yetu, nadhani tunaweza na sisi tukaanzia hapo, tukaanza kuwaelimisha hata watoto wetu na ndugu zetu na siblings zetu, aya, na sisi ambao tunajua kama mimi na wewe ambao katika age yetu tunajua hivi vitu vinaweza vikatokea.
Mm?
Kwa nini tusiandike mirathi kwa kuhakikisha kwamba familia zetu zinabakia vizuri na hata kama watu wataenda kugombania, unajua kuna watu wanaweza kwenda kuipinga ile mirathi, lakini tayari wewe ulishaweka, yani wewe uko above it, umeshaweka kwamba jamani, mimi nikifa nataka ABCD ndio wafuate mali zangu.
Unajua, yeah,
Na kweli kama unataka ndugu zako waweke, lakini utaondoa ile migogoro ambayo mi nafahamu kuna ndugu zetu, kuna kesi miaka 10 toka 1999, mzee amefariki 1999 mpaka leo kesi haijakunani mahakamani, watu wanaburutana tu mahakamani.
ni yeah.
Umeona kwa nini sasa yule mzee asinge tu fanya rahisisha akaandika mirathi?
Alafu ndo nikwambie Rebeka, kwa kusema ukweli, sasa hivi inabidi watu weusi especially wanaoishi Afrika tuamke. Mm?
Mm, mm.
Tuamke kuandika hivyo ulivyosema, kwa sababu vingi ni vitu ambavyo unakuta mara nyingi watu wanafanya mambo kwa kujificha ficha, ndio maana unakuja kukuta ehe, alafu sasa unakuja kukuta labda huyo huyo baba naye kwa vile amebarikiwa vijisenti, naye amezaa ulimwengu mzima, kila mwanamke anayekutana naye lazima amwachie mbegu.
Ehe, na kuna
Sasa ile inakuja unavyokuwa umeondoka na haujaandika, unakuja kuwasumbua wale watoto wako, kwa sababu hawa walio na mama yao wanafikiria sisi ndio tuna right ya kuwa hapa. Wale nao wengine walioko ambao ni watoto nao wanaona na sisi tuna right ya kuwa na nani kupata kitu.
Ni baba yao.
Kwa hiyo unakuja kukuta wanaanza kuvutana. Kweli unashangaa mtu alikuwa tajiri, ameacha mimali, lakini wanateseka wote. Kila siku wanapelekana huku, wanapelekana huku, wanapelekana huku. Na ndio hapo pia na hiyo inaletea watoto
Na kosti sasa ya manani, kosti ya maloya sasa ndio maloya wana hela hela yote. By the time umeshuka hela imeishia kwa maloya.
wanakula. Exactly. Kwa hiyo ndio maana nasema the best thing kwa kusema ukweli, ingekuwa nzuri kwamba mara ingine mzazi anapoona kwamba okay, yani ni two ways sasa, tuache ile kama ya prodigal son, mzazi mwenyewe awarithishe kabla.
Wala sio hata unapoona, yani kiukweli Joy, kiukweli ni kwamba utakiwa hata useme mpaka nianze kuumwa au mpaka nistaafu. Yaani hata katika umri huu, kwa sababu ya Mungu ni mengi bwana wewe. Mbona watu wanalaniwa hawana hata dalili kama mtu alikuwa anaweza kufa. Kwa hiyo sisi tu tulitakiwa kweli, tukifika mahali una familia, una vitu vidogo hivi. Hata kama mimi nimeshaonaga wazungu, jamani, wazungu ndo wananichekeshaga hivi. Unajua wazungu wanabandikaga mpaka stika kwenye nani, kwenye vyombo kwamba akifa hii sahani ni ya fulani. Hajafa, nishawahi kuona hiyo, mtu anabandika stika kwenye makochi huko, kwenye kila kitu stika. Kwa hiyo hata akifa kila mtu anajua ili kochi langu hii nini. Lakini sema sisi shida yetu huwa tunafikiria tukiandika mirathi ndio tutakufa. That is our problem. Yani tu
Ni kama uchuro.
uchuro tuna
Yani ni ile mentality tunafikiria kwamba "Ah, kwa nini niandike, unataka kuniua, kwani nakufa, kwani nini?" Umeona?
Kwanza ngoja nikwambie hiyo mimi nimeiona.
Lakini ni nzuri sana kufanya hivyo kwa sababu
Nasema hiyo nimeiona sana especially wanaume. Ukianza kumwambia wewe hivi umeandika urithi, atakwambia kwani wewe, nani amekwambia mimi ndo nakufa? Yaani unaweza kufa au kaniacha mimi.
Hapo sasa.
Sasa na statistics zote zinaonyesha wanaume ndio huwa wanakufa kwanza. Eh? Hatujui kwa nini, lakini mara nyingi inatokea hivyo. Uongo kweli? Yaani ukiangalia nani zote zinaonyesha wanaume wanakufa early kuliko wanawake.
Ni kweli.
Ndo wabishi hao.
Yeah. Wanakufa early kwa sababu most of them hata wakiwa na problem they don't speak, they don't take it out. Kwa hiyo unakuta watu wana believe au madaktari wana believe kwamba stress ndio inaweza ikakuumiza mapema. Kwa hiyo unakuta mtu wanakuwa na ma stress yao, wakitoka nje kwa vile wanaonekana wagumu, wako fine. Unaona? Lakini all in all, hebu tujaribu kufanya the right thing kwamba kama unaweza kuandika mapema andika, kama unaweza kugawa kabla kweli hujakufa gawa. Lakini sasa worry ni kwamba nigawe alafu mi naishije? Ndio hapo na labda na wazazi wanakuwa wanaogopa kwamba nikishagawa
Ah, kuna nani za aina mbili. Kuna kitu wanaitaga kwenye law ya inheritance wanaitaga gift. Kuna wale ambao wazazi wanajiweza, unaweza ukaanza kumpa gift mtoto wako kabla hujafa, inapunguza ile inheritance tax. Lakini kama huwezi hivyo au hutaki hivyo, weka basi pepa zako vizuri, na hizo pepa utakiwa hata umuonyeshe mtu. Wewe na lawyer wako tu ndio mnajua kwamba hizo pepa ziko wapi, umempa nani. Yani hata huyo mke wako au watoto, yani hata wala wasijue kwamba kuna chochote kinachoendelea. Pa umedondoka, kila kitu kinaleta.
Lakini sasa Rebeka, lakini ngoja nikwambie, hiyo ndio inakuwa shida sasa kwa maloya wa Tanzania, nao sio wa Tanzania tu, wa Afrika, eh? Kwa sababu ya corruption.
No, unajua lawyer, hata ukimpa lawyer Joy, huwezi kumpa bila kuwa na nani, unatakiwa pawe na shahidi.
Na kwenyewe kuna
Yaani ni hivi, wakati unafanya ile nani, unakuwa na shahidi wako. Yule shahidi anakuwa anamjua yule lawyer. Kwa hiyo wewe kikitokea kitu chochote, shahidi na lawyer peke yao ndio wanajua. Wala nani ya mirathi hainaga shida, asikudanganye mtu, haina corruption wala nini.
Yeah, lakini bado mimi nasema hivi, hizi kweli siku mbaya hizi ndio unakuta kila kitu kinakuwa siri kwa mwanamke, of which mimi nasemaga siku zote kwamba ingekuwa kweli dunia kweli mwanamume anajua kwamba huyu ndio mke wangu mpaka kufa na huyu ndio mume wangu mpaka kufa na everything yetu,
No, mirathi mirathi lazima, mirathi Joy, mirathi duniani kote hutakiwi kumpa nani anaipata nani, anaipata mirathi hatakiwi kujua. That is how it is duniani kote.
kwa sababu atakuua.
Yani kwa sababu ukifa kiajabu ajabu, yeye atakuwa mshtakiwa wa kwanza ujue. Kwa hiyo huwa haitakiwi kabisa ajue.
Na okay,
Ni kitu ambacho anatakiwa ajue lawyer na wa nani wale wanaosaini kusema kwamba walikuona ulikuwa na akili timamu na kila kitu, wale ndio wanatakiwa wajue iko wapi hiyo bahasha.
hajue.
Yes. Lakini point ni kwamba we can all do this na tukawa safe tukatunza familia zetu. Na mimi nasema kiukweli, hebu angalia wewe kweli ukifikiria watoto wako labda ulikuwa umeshawazoesha huko kwenda kusoma sijui mashule shule gani, eti unakufa wanapelekwa Kanumba kwa sababu ukuacha mirathi kweli? Hebu penda familia, hebu tuzipende familia zetu to the point kwamba tuseme nikiwa hai, nikiwa nimekufa, familia yangu iendelee vizuri kwa amani na furaha kuliko kuwaletea matatizo. Mungu awabariki. Mimi nadhani
Yeah, na kikubwa kwamba ndugu nao warudi kama zamani, wajitahidi kurudisha nafsi kama zamani.
yes.
Zamani ilikuwa mtu akiondoka ndugu ndo anajua ni jukumu lao, lakini sasa hivi mi naona familia wazazi wakishaondoka
Ah, yaani hata kucheki tu, hata kama hamnani, hata kama nini hamawapi hela au nini, kuwacheki tu watoto wa marehemu, jamani, wanaendeleaje? Wengine watoto mpaka wanakuwa, yani siku babao amekufa, huo ukoo ndio umewasahau kabisa, mpaka siku ya harusi, afu anze kulalamika tukalikuwa kwenye harusi.
na talking about that Rebecca, ndio maana inanifanya kusema kwamba tujitahidi pia kumwomba Mungu atupe maisha marefu ya watoto wetu wakue, kama vile ambavyo mi naweza nikasema baba na mama wameondoka, eh?
Ehe. Hiyo topiki nyingine Joy. Hiyo topiki nyingine.
Yeah? Mi naweza kusema ehe, naweza kusema baba na mama wameondoka, lakini tumeshakuwa wakubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yes tumejisimamia.
Mmejisimamia.
Kwa hiyo hiyo pia ni another thing ya kumuomba Mungu sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie na Mungu atubariki.
Kabisa.
Tunaishia hapa, lakini ebu tufanye the needful kama ambavyo tumeongelea.
Amen.
Amen. Tunakaribisha maoni, na kama na wewe labda umekuwa muhanga wa hii issue, unataka kuja kwenye kipindi chetu tukusikie, ili watu waelewe, kwa sababu issue hizi nyingine watu wengine hawajazisikia hiyo moja ana kwa ana.
Mm.
Unajua, unapoisikiliza nani ana kwa ana inakuingia zaidi. Kwa hiyo tunaomba kama una maoni au unataka kuja kwenye kipindi kuzungumzia hii issue, tunakukaribisha. Mungu awabariki, msiache kusubscribe na kushare na kulike. Amen.
Amen.